Mwanga. Timu ya soka ya mpira wa Polisi Mara imejiweka katika nafasi nzuri ya kutokushuka daraja baada ya kuichapa timu ya soka ya Mvuvuma FC ya mkoani Kigoma kwa jumla ya mabao 2-1 katika mchezo uliopigwa katika uwanja wa Karume mjini Musoma mkoani Mara. Ushindi huo unapelekea mafande hao wenye maskani yake mjini Musoma kujikusanyia pointi 15 katika kundi C na kufanikiwa kukwea mpaka nafasi ya 4, hivyo kujihakikishia nafasi ya kuendelea kusalia katika ligi daraja la kwanza FDL katika msimu ujao. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Polisi Mara iliyoanza ligi hiyo kwa kusuasua kiasi cha kuwakatisha tamaa mashabiki wake ilijipatia bao la kuongoza kunako dakika ya pili iliyowekwa kimiani na Bauba Mataji, huku bao la pili likiwekwa kimiani na mchezaji Dan Manyili kunako dakika 13, mabao ambayo yalidumu hadi mapumziko. Kipindi cha pili kilianza kwa kila timu kucheza kwa tahadhari kubwa zilizokuwa zikichagizwa na kosa kosa za hapa na pale, na ilichukua takriban dakika 30 timu ya Mvuvuma kujipatia bao la kufutia machozi kufuatia cross mujarabu iliyochongwa na mchezaji Richard John na hivyo kwenda moja kwa moja wavuni. Mpaka kipenga cha mwisho kinapulizwa, Polisi Mara ndiyo iliyoibuka washindi wa mabao 2-1. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, nikazungumza na walimu wa timu zote mbili wakiwemo mashabiki.
Ushindi mzuri kwa timu yangu, tumejitahidi, tumeweka performance ya kuendelea na ushindi, kwa tumeshinda, kwa hiyo tumekuwa kwenye nafasi ya top 4. Kwa hiyo top 4 nategemea mechi ya mwisho nishinde, nione nipite katika top 3.
Mchezo ni mzuri, vijana wangu wamecheza mpira, wamejitahidi kutokana na uchovu, lakini nimeshindwa kupata, nimetengeneza nafasi nyingi, nimeshindwa kumalizia. Kwa nafasi ya umaliziaji nimeshindwa kuzitumia zile.
Mchezo ambao kututengenezea nafasi, unajua tuko wapi, tunafanya nini kwa sasa. Na pia ilibidi tushinde kama leo, na kweli imetokea, wachezaji wamejitahidi, tumeonyesha effort kama timu, na tunashukuru Mungu pia point tatu tumepata na goli 2.
Polisi Mara sasa imebakiza mchezo wake mmoja dhidi ya washika virungu kutoka mkoani Tanga, timu ya Mgambo Shooting, mchezo unaotaraji kupigwa katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma. Ahmad Nandonde, Channel 10, michezo na burudani.